Elimika na Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hali gani mtazamaji wa Mahaasin TV popote pale ulipo, karibu katika Kapu la Habari. Mimi ni Hilali Sefu Riyami. Awali ya yote tunaangazia muhtasari wake. Baraza la mitihani nchini NECTA latangaza matokeo ya mtihani wa kidato cha sita uliofanyika mwezi Mei mwaka 2025. Hospitali ya wilaya ya Urambo mkoani Tabora yafungua kituo cha utoaji huduma jumuishi. Katika habari za kimataifa, hali ya taharuki ya tanda jijini Nairobi nchini Kenya wakati polisi wakikabiliana na waandamanaji wa Gen Z. Na mkapu la habari linaanzia Zanzibar. Baraza la mitihani la Tanzania limetangaza matokeo ya mtihani wa kidato cha sita uliofanyika Mei 5 hadi Mei 25 mwaka huu, ambapo limefuta matokeo ya watahiniwa 71 wakiwemo 70 wa mtihani wa kidato cha sita na mmoja wa walimu daraja A.
Idadi ya waliofaulu ni 6127 sawa na asilimia 90.7. Kuhusu ubora wa ufaulu 2 na 3, takwimu zinaonyesha kuwa idadi imeongezeka na kufikia 125,375 sawa na asilimia 99.62. Mwaka 2024 waliopata division 1, 2 na 3 walikuwa 102,719 sawa na asilimia 99.4, na mwaka 2023 niwakumbushe walikuwa 95,442 sawa na asilimia 99.3. Hivyo ubora wa ufaulu umeendelea kuongezeka mwaka hadi mwaka, na kwa mwaka huu 2025 umeongezeka kwa asilimia 0.22 ikilinganishwa na mwaka jana.
Akitangaza matokeo hayo katika ofisi za baraza hilo Zanzibar, katibu mtendaji wa NECTA Profesa Saidi Mohamed amesema matokeo hayo yamefutwa kwa mujibu wa kifungu cha 5 kifungu kidogo cha pili I na J cha sheria ya baraza la mitihani sura ya 107.
Ni udanganyifu ambao wamefanya watahiniwa wenyewe. Baadhi yao wamesaidiana ndani ya chumba cha mtihani, baadhi yao wameingia na simu na smartwatch kinyume na sheria za mitihani, baadhi yao wameingia na notes kinyume na taratibu za mitihani, na baadhi yao tumewakuta kwenye karatasi za kujibia zenye miandiko isiyofanana. Kwa hiyo tumefanya forensic investigation na kugundua kwamba walipasiana booklet na kusaidiana, lakini pia tumeona mfanano ambao usio wa kawaida. Kwa hiyo hizo ndio aina mbalimbali za udanganyifu ambazo tumeziona kwa wanafunzi hao 71.
Aidha, Profesa Saidi amesema watahiniwa wa shule 125,779 wa kidato cha sita waliofanya mitihani ya mwaka 2025, asilimia 99.95 wamefaulu, ikiwa ni ongezeko la asilimia 0.03 ikilinganishwa na watahiniwa 132,552 wa mwaka 2024 ambao walifaulu kwa asilimia 99.92.
Mwaka 2015 idadi ya waliokuwa wanasajiliwa katika mtihani wa kidato cha sita walikuwa kati ya 20,000 na 30,000. Miaka 10 leo hii wanaosajiliwa kidato cha sita ni 134,000. Kwa unaweza ukaona tumetoka kwenye kutangaza matokeo ya watahiniwa 20,000 mpaka 30 miaka 10 iliyopita 2015. Leo tunazungumzia watahiniwa kidato cha sita 134,000, pamoja na kuongezeka idadi, lakini bado Na ufaulu nao umekuwa ukiimarika. Sasa ni katika uwekezaji mkubwa na kuimarisha mbinu za ufundishaji, lakini na mafunzo ambayo yanaendelea kwa wenzetu katika shule mbalimbali.
Serikali wilayani Urambo mkoani Tabora imefungua kituo cha huduma jumuishi One Stop Center katika hospitali ya wilaya hiyo mahususi kwa utoaji huduma za kiafya, kisheria na kisaikolojia kwa waathirika wa matukio ya kikatili ikiwemo ukatili wa kimwili, utekelezaji wa watoto wachanga kama sehemu ya juhudi ya kupambana na matukio hayo kwenye jamii. Saidi Kapalila anaarifu zaidi.
Hatua hiyo imefikiwa kutokana na kukithiri kwa vitendo vya kikatili katika jamii, ambapo jumla ya matukio 349 ya kikatili kwa watoto na watu wazima yameripotiwa kwa wilaya ya Urambo katika kipindi cha mwaka 2024 2025. Na hapa mganga mfawidhi wa hospitali ya wilaya ya Urambo Daktari Kasim Koroa anaeleza huduma zitakazotolewa katika kituo hicho, huku mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Urambo Grace Quintini anatanabaisha ambavyo wamejipanga kuhakikisha kila mwathirika anapatiwa huduma hiyo.
Wataalamu watoa huduma zifuatazo ili kuwasaidia wahanga wa ukatili wa kijinsia na ukatili dhidi ya mtoto. Kutoa huduma mbalimbali, kwa mfano huduma za afya, ushauri, msaada wa kisheria, kuwaunganisha wahanga na familia au makazi salama pale inapobidi, hasa kwa wazee na watoto wadogo.
Kwa hiyo ukatili uko mwingi. Baadaye kadri viongozi wetu au wadau hawa watakavyopata nafasi, basi wataendelea kuwapa wananchi elimu ili waweze kujua ukatili ni nini wa kijinsia. Wakishauelewa basi watachukua hatua ya kufika kwenye hii One Stop Center.
Akizungumza mara baada ya kuzindua kituo hicho, mkuu wa wilaya ya Urambo Daktari Hamisi Mkanachi anatoa maelekezo ya serikali kwa jamii pamoja na taasisi mbalimbali zikiwemo za elimu kuhakikisha zinakuwa mstari wa mbele kulinda maadili kwa vijana.
Kwa hiyo niwaombeni sana jamii kwa ujumla wetu, kila mmoja ambaye ni mlezi, kila mmoja ambaye ni baba na kila ambaye ni mama na wengine ambaye ni kina babu, kina shangazi, kina mjomba, turejeshe msingi wa maadili. Mkurugenzi, tuombe walimu kwenye mashule yetu wakatimize wajibu wao, na tumeelekezwa kwenye kila shule wawepo walimu wa unasihi. Hao walimu wa unasihi hawa watimize wajibu wao. Lakini kama hiyo haitoshi, viongozi wa dini na nyinyi tuombe sasa mkaongeze sauti zenu kwenye kuzungumza na waumini wenu, sababu sote tulioko hapa ni waumini wa imani moja au imani nyingine, ambao viongozi wetu mko hapa, mkaseme na sisi kwenye nyumba zetu za ibada.
Kwa upande wao, baadhi ya wakazi wa wilaya ya Urambo wanaeleza faraja yao juu ya uwepo wa kituo hicho na namna ambavyo kitakuwa mwarobaini wa vitendo vya ukatili na waathirika wa vitendo hivyo kwa ujumla.
Kutokea zoezi hilo la uzinduzi huu litaleta tija kwenye sekta zote, kwa maana ya sisi wamama, lakini pia wababa wanaofanyiwa ukatili na watoto wetu kwa ujumla. Kwa hiyo zoezi la ukatili nafikiri litaenda kupungua sana.
Hili swala la ukatili wa kijinsia, watu kufanyana mambo ambayo yasiyofaa, yamekuwa ni too much katika wilaya yetu kulingana na takwimu ambazo zimetolewa. Jamii itakuwa na woga wa kuweza kufanya ukatili wa kijinsia kutegemeana na matokeo ya kituo hiki cha One Stop Center ambacho kimefunguliwa katika wilaya yetu.
Kutoka Tabora, Saidi Kapalila, Mahaasin TV.
Wafugaji mkoani Mara wameshukuru serikali kwa kutenga bajeti na kutoa ruzuku kwa ajili ya utambuzi wa mifugo pamoja na chanjo, hali itakayosaidia uzalishaji wa mifugo kwa wingi na kuongeza thamani ya mifugo katika soko la ndani na nje ya nchi. Zuberi Mgaya anatuarifu zaidi.
Hayo ameyasema wakati wa zoezi la kuchanja mifugo lililofanyika katika wilaya ya Bunda, ambapo wafugaji hao wameeleza adha walizokumbana nazo awali kabla serikali haijatoa ruzuku kwa wafugaji.
Jambo hili tumepokea kwa moyo mmoja na tumefurahi sana kwa sababu mifugo yetu ilikuwa haina soko na ilikuwa inazoofika sana kwa magonjwa. Kwa hiyo tuna imani hii chanjo tukiipata, na maana mifugo itaimarika na tutakuwa na mifugo bora ambayo tunaweza kuwa na soko zuri na vizuri. Kata yetu na wilaya yetu tuna mifugo mingi sana.
Unaona sasa hivi tunahangaika sehemu ya kuchanjia, vyuma vya kuchanjia Hatuna. Tunasumbuka sana, hatuna vyuma vya kuchanjia.
Chanjo hii itasaidia, tuna ng'ombe milioni 21 kwenye maeneo yote ya jimbo hili na maeneo mengine ambayo yatatusaidia sana katika chanjo hii inayokuja. Magonjwa yamekuwa mengi na hasa tulipopakana na hifadhi za wanyamapori hapa karibu.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa huduma za mifugo Tanzania Dr. Bennett Malinda amesema mbali na bajeti hiyo iliyotengwa na serikali, lakini bado mpango mkakati wa serikali ni kuhakikisha mpaka mwaka 2030 magonjwa yote yanayoathiri mifugo na binadamu yameshapatiwa ufumbuzi.
Katika kampeni hii ya chanjo na utambuzi wa mifugo inakwenda kutumia shilingi bilioni 216 kwa nchi nzima, na tunategemea itakapofika 2030 tutakuwa tumekwisha kuchanja magonjwa 12 ya kipaumbele hapa Tanzania. Ni magonjwa ya kipaumbele kwa sababu yanaathiri binadamu na yanaathiri biashara za masoko ya mifugo na mazao yake kimataifa.
Kwa upande wake, waziri wa mifugo na uvuvi Dr. Ashatu Kijaji amesema zoezi hili la utambuzi litasaidia kuongeza thamani ya mifugo pamoja na kuongeza tija kwa wafugaji.
Hili la kuongeza thamani mifugo yetu, sisi wafugaji wa nchi hii tulikuwa tunatamani sana angalau taasisi za kifedha ziweze kutukopesha kutumia mifugo yetu ili tuendelee kuboresha mazingira ya ufugaji wetu. Sasa tunakwenda kuitambua mifugo yetu. Tunakwenda kwenye taasisi za kifedha, tunamwambia mimi Mrida Mshota ninao ng'ombe kuanzia namba 1 mpaka namba 2000.
Tukielekea kisiwani Unguja, mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Bi Hamida Musa Khamis amewataka watumishi ofisi ya mkuu wa wilaya Magharibi B na baraza la manispaa wilaya hiyo kutoa mashirikiano ya kutosha kwa mkuu wa wilaya mpya ili aweze kutekeleza vyema majukumu yake. Saadi Suleiman anatupasha zaidi.
Bi Hamida Musa Khamisi aliyewahi kuwa mkuu wa wilaya Magharibi Ba kabla kuteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja amesema hayo baada ya zoezi la kukabidhi ofisi kwa mkuu wa wilaya mpya. Amesema wapo baadhi ya watendaji wamekuwa na kawaida ya kuwakwamisha kwa makusudi viongozi waliopangiwa katika maeneo yao ya kazi.
Niombe sana viongozi mliopo na wafanyakazi, kile mlichokuwa mnakifanya mlikuwa mkifanya kwa maslahi ya taifa letu, si kwa maslahi ya Hamida. Kwa hiyo kama ulikuwa unafanya kazi kwa kutumika, kwa kujitoa, endelea hivyo, lakini na sisi tunaowaongoza iwe hivyo, sio kwa sababu Hamida akaondoka ukasema wewe ulikuwa wa Hamida. Hapa hapana mjomba wangu wala shangazi yangu, hapa pana wafanyakazi wa wilaya Magharibi B na watabaki hivyo. Kama kulikuwa na lugha za kwamba fulani wa nani, aliyekuwa wa Hamida sasa hivi atakuwa wa Amur, na wala kusiwe na yale ya kufanyiana inda kwenye utendaji. Nendeni mkafanye kazi vizuri, mpeni mashirikiano mkuu wa wilaya kama ambavyo mlinipa mimi.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya Magharibi Ba Amuru Yusufu Manga amesema ili kufikia malengo ataanzia pale ambako mtangulizi alipofikia katika kuwatumikia wananchi wa wilaya Magharibi Ba na Watanzania kwa ujumla.
Nimekuja hapa kufanya kazi, nimetumwa kumsaidia Mheshimiwa Rais katika eneo la service delivery ya huduma kuzipeleka kwa wananchi zifike huko. Rais ametengeneza daraja kuwafikia kwa wananchi, manake yeye ni kushusha kwetu na sisi kufika kule. Kwa nimekuja kuweza kumsaidia yeye.
Makabidhiano hayo ya ofisi na kufuatia uteuzi uliofanywa na Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi kumteua Bi Hamida Musa Khamisi kuwa mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja. Awali alikuwa mkuu wa wilaya Magharibi Ba, nafasi ambayo kwa sasa ameteuliwa Amur Yusufu Manga.
Nako kisiwani Pemba, wafanyabiashara wadogo kisiwani humo wameiomba serikali kuwawekea mazingira rafiki katika utendaji wa shughuli zao, ikiwemo punguzo la kodi ili kuwawezesha kuendeleza na kukuza biashara zao pamoja na kuchangia pato la taifa.
Ni katika jukwaa la kuwajengea uwezo wa wafanyabiashara wadogo ili waweze kutambua wajibu wao ikiwemo masuala ya kulipa kodi. Baada ya elimu hiyo, baadhi ya wafanyabiashara wanaiomba serikali kuendelea kuweka mazingira rafiki zaidi kwa manufaa ya pande zote mbili.
Kwa hiyo tutengenezee maeneo kwamba watuwezeshe, yani tukiwa tumeshapata biashara tumeshakaa tumetulia. Kwa hiyo na imani kwamba usajili, kodi, nini zote zinatengenezeka. Lakini sasa hivi huwezi kuniambia kwamba nilipe kodi wakati sijajua ninachokiingiza.
Kwa upande wake, Yusuf Ali Juma ambaye ni afisa kutoka wakala wa usajili wa biashara na mali BPRA amewataka wafanyabiashara kuona umuhimu mkubwa wa kusajili biashara zao ili kutambulika rasmi katika mifumo iliyowekwa na serikali.
Kuna umuhimu wa kusajili nyaraka zetu za majumba pamoja na hati mbalimbali za mauziano tunazozifanya. Pia pale sisi tunasajili hizi hati za viapo za masuala ya uhalishaji wa vyombo vya moto. Unapouziana gari na mwenzako, pikipiki, usikubali kutumia kadi ile ile.
Kwa upande wake, afisa mdhamini Wizara ya Viwanda na Biashara Ali Suleiman Abeid amewataka wafanyabiashara kuendelea kulipa kodi kwa kuzingatia kuwa kodi ndiyo uti wa mgongo wa taifa lolote katika maendeleo ya taifa hilo.
Nchi yetu hii inategemea sana mapato ambayo yanatokana na kodi ambazo wafanyabiashara, wananchi wanalipa katika masuala mazima ya ununuzi wa biashara na huduma. Kwa hivyo mfumo ukiwa mzuri, kwa maana wafanyabiashara wakiwa wanaendesha biashara zao vizuri katika ubora, kwa uweledi kabisa, maana yake taifa letu hili sasa linakuja kuwa imara kiuchumi.
Na kwa taarifa hiyo kutoka kisiwani Pemba ndio kunahitimisha kapu la habari kwa habari za kitaifa. Tupate mapumziko mafupi na kisha tarejea hapa kuangazia habari za kimataifa.
Mahaasin TV channel namba 455 katika kingamuzi cha Azam.
Kilimanjaro Islamic High School inapokea wanafunzi wapya wa kidato cha tano kwa mwaka 2025. Tunatoa tahasusi zifuatazo: HGL, HKL, HGE, PCB, CBG, PCM, PGM, EGM na EKA. Jiunge na shule yenye mazingira salama, walimu mahiri, nidhamu ya hali ya juu na malezi bora ya Kiislamu. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0733535463. Kilimanjaro Islamic High School, elimu, nidhamu na maadili ya Kiislamu. Karibu ujenge msingi imara wa maisha yako ya baadaye.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Karibu sasa mtazamaji wa Mahaasin TV kwa habari za kimataifa.
Karibu kwa upande wa habari za kimataifa. Wakazi wa jiji la Nairobi wamekuwa wakisikilizia milio ya mabomu wa kutoa machozi ikilipuliwa kutoka katika barabara kuu ambako makundi ya vijana wamekuwa waking'ang'ana kulazimisha kupita ili kufika eneo la katikati mwa jiji.
Hali ya taharuki imetanda kote katikati ya jiji kuu la Kenya, Nairobi, huku polisi wakikabiliana na waandamanaji vijana wa Gen Z wanaotaka kuingia mjini humo kuelezea kero zao. Maandamano hayo yanayofanyika katika siku kuu ya Sabasaba inawakilisha tarehe 7 Julai, siku inayotumika kama ukumbusho mkubwa wa kujitolea kwa Wakenya katika mapambano ya demokrasia ya vyama vingi. Wafanyabiashara wamelazimika kufunga biashara zao yakiwemo maduka ili kuepuka wizi na uharibifu wa mali zao unaotawala kila mara baada ya maandamano yanapofanyika jijini. Polisi wameweka vizuizi katika barabara zote zinazoingia jijini, kupiga doria kwa helikopta za kijeshi na kuzuia safari zote za kuelekea jijini isipokuwa usafiri wa pikipiki. Awali, naibu inspekta jenerali wa polisi Gilbert Masengeli alikanusha madai kwamba Wakenya wanazuiwa kuingia katikati ya jiji la Nairobi, akisema watu wanaendelea kwenda jijini bila vikwazo. Na kwingineko ni rais wa Marekani Donald Trump amesema upo uwezekano mkubwa wa kufikiwa makubaliano kati yao na kundi la wanamgambo wa Kipalestina wa Hamas juu ya kuachilia mateka na mpango wa usitishaji mapigano huko Gaza wiki hii. Trump amesema hayo wakati akizungumza na waandishi wa habari ikiwa ni saa chache kabla ya kumkaribisha kwa mazungumzo ya usitishaji vita huko Gaza Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu katika ikulu ya Marekani ya White House. Katika mazungumzo hayo, Rais Trump pia amegusia kuhusu chama kipya cha kisiasa cha bilionea Elon Musk na kusema kwamba anasikitishwa na mwelekeo mpya wa swahiba wake huyo wa zamani kwa kile alichokiita kwamba ni kichekesho na kwamba Marekani inafanya kazi vyema zaidi chini ya mfumo wa vyama viwili. Trump amemtaja bilionea huyo na mfanyabiashara wa kampuni ya SpaceX na Tesla kuwa ni mtu aliyetoka kwenye reli baada ya Musk kusema kuwa anataka kupinga mfumo wa sasa wa kisiasa wa Marekani. Musk alitangaza kuanzisha chama kipya cha kisiasa kinachoitwa American Party ili kupinga mfumo wa sasa wa kisiasa huko nchini Marekani. Tukitamatisha habari za kimataifa, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema vikosi vya ulinzi wa anga vya nchi hiyo vimedungua droni 8 za Ukraine kati ya 90 zilizorushwa katika eneo la Crimea na Bahari Nyeusi. Wizara hiyo imesema droni nyingi zilizodunguliwa zilianguka katika maeneo yaliyoko karibu na Ukraine na droni 3 zilizoharibiwa katika eneo la Leningrad lililoko karibu na mji wa pili kwa ukubwa nchini Urusi wa St Petersburg. Kwa kawaida, Wizara ya Ulinzi ya Urusi huwa inaripoti tu kuhusu idadi ya droni zilizodunguliwa na hairipoti kuhusu hasara iliyotokea. Hata hivyo, magavana wa maeneo yaliyoshambuliwa wamesema uharibifu wa majengo haukuwa mkubwa. Mamlaka ya udhibiti wa anga ya Urusi imeripoti kufungwa kwa viwanja vya ndege katika miji miwili baada ya mashambulizi hayo yaliyosababisha pia kuchelewesha safari za ndege. Jeshi la Ukraine bado halijatoa taarifa yoyote kuhusu mashambulizi hayo ya droni licha ya jeshi la Urusi kutangaza kudhibiti mashambulizi hayo. Mgogoro huo ambao umedumu kwa muda mrefu mpaka hivi sasa umekuwa na madhara makubwa na kupelekea idadi kubwa ya watu kufariki na wengine kuhama katika makazi yao. Zuberi Mgaya, Mahaasin TV.
Shukran kwa habari za kimataifa. Na kabla hatujahitimisha kapu letu la habari, tujikumbushe miongoni mwa habari tulizokuwa nazo hii leo. Baraza la mitihani nchini NECTA latangaza matokeo ya mtihani wa kidato cha sita uliofanyika mwezi Mei mwaka 2025. Hospitali ya wilaya ya Urambo mkoani Tabora yafungua kituo cha utoaji huduma jumuishi. Katika habari za kimataifa, hali ya taharuki ya tanda jijini Nairobi nchini Kenya wakati polisi wakikabiliana na waandamanaji wa Gen Z. Na kufikia hapo ndo tunafika mwisho wa kapu la habari. Inshallah panapo majaliwa yake Maulana, ungana nasi hapo kesho muda na wakati kama huu. Kwa niaba ya wenzangu wote waliofanikisha kuletea kapu la habari, mimi ni Hilal Seif Riami nikutakia utazamaji mwema wa vipindi mbalimbali vinavyoendelea hapa Mahaasin TV. Pata kujua wema wa Uislamu. Wabillahi tawfik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na hivi sasa tuangazie utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo.
Habari ya wakati huu mpenzi mtazamaji, na karibu katika utabiri wa hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku. Jina langu ni Ramadhani Omari kutoka Mamlaka ya Hewa Tanzania. Hali ya baridi inatarajiwa kuendelea katika maeneo mbalimbali hapa nchini, hususan yale ya nyanda juu kusini magharibi. Na kiwango cha chini kabisa cha joto kinatarajiwa kwenye joto 8 katika maeneo ya mkoa wa Mbeya pamoja na Njombe. Na mifumo ya upepo inaonyesha upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa, hususan katika maeneo ya pwani yetu ya kaskazini ya bahari ya Hindi. Kwa maeneo ya pwani yetu ya kusini, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 50 kwa saa. Maeneo ya ziwa Victoria pamoja na ziwa Rukwa, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa. Kwa maeneo ya ziwa Tanganyika pamoja na ziwa Nyasa, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa.
Na mamlaka ya hewa inatoa angalizo la vipindi fupi vya upepo mkali unaofikia kilomita 40 kwa saa, hususan katika maeneo ya pwani yetu ya kaskazini. Lakini pia mamlaka ya hewa inatoa tahadhari la vipindi fupi vya upepo mkali unaozidi kilomita 40 kwa saa, hususan katika maeneo ya pwani yetu ya kusini. Hivyo ni vyema kwa wananchi na watumiaji wa bahari kuendelea kuchukua hatua zinazostahiki. Lakini pia kwa siku ya kesho, maeneo machache ya mkoa Kagera pamoja na Mara yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi pamoja na vipindi vya jua. Na maeneo mengine nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua. Na sasa tupate utabiri wa siku zijazo kwa baadhi ya maeneo hapa nchini. Kwa mkoa wa Dar es Salaam tunatarajia mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Kwa mkoa wa Dodoma kiwango cha chini ni nyuzi joto 14 hadi 15. Kwa mkoa wa Mwanza kiwango cha chini nyuzi joto 18. Kwa mkoa wa Kilimanjaro kiwango cha chini ni nyuzi joto 16 hadi 17. Na mkoa wa Mbeya kiwango cha chini nyuzi joto 7 hadi 8. Mkoa wa Morogoro kiwango cha chini nyuzi joto 16 hadi 17. Na kwa mkoa wa Arusha kiwango cha chini nyuzi joto 13. Na mpaka kufikia hapo kutoka mamlaka ya hewa tuna ziada. Asante kwa kuwa nami na nikuage kwa heri.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Kilimanjaro Islamic High School inapokea wanafunzi wapya wa kidato cha tano kwa mwaka 2025. Tunatoa tahsusi zifuatazo: HGL, HKL, HGE, PCB, CBG, PCM, PGM, EGM na EKA. Jiunge na shule yenye mazingira salama, walimu mahiri, nidhamu ya hali ya juu na malezi bora ya Kiislamu. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0733535463. Kilimanjaro Islamic High School, elimu, nidhamu na maadili ya Kiislamu. Karibu ujenge msingi imara wa maisha yako ya baadaye.